Moja ya matatizo ambayo yanawakwamisha watu wenye ulemavu wa ngozi albino kuweza kufikia malengo yao kiuchumi, ukiwauliza asilimia kubwa wanakwambia ni matatizo ya macho, yaani wao kuweza kuona, kitu ambacho mwingine anakwambia inamfikia muda anaweza akajikuta anatembea lakini anaingia kwenye mtaro kwa sababu aoni. Mwingine akiwa anafanya shughuli zake inakuwa ni ngumu mpaka aombe kwa msaada kwa mtu mwingine aweze kusaidiwa ili kuweza kufanikisha kile ambacho anakuwa anakitaka. Nimekutana na watu wenye ualbino wakiwa wanasaidiwa vifaa vya macho, yaani miwani pamoja na lenzi zake. Hiyo yote ni kwa ajili ya kuweza kumudu katika maisha yao ya kila siku. Nasi tukasema si mbaya tukuletee hii taarifa uweze kuipata. Tumefika Neis ambapo hawa wanadili na masuala mazima ya uuzaji wa miwani. Kwa sasa wameamua kuwapa watu 30 wenye ualbino miwani kwa ajili ya wao kuweza kujimudu na kazi zao. Tumeongea na moja ya viongozi, mjumbe katika taasisi inayojihusisha na watu wenye albino. Ametueleza kwamba wao huwa wanafanya kazi na Mbwana Samatta, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania anayekipiga kule katika klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki. Na hiyo yote ni kuhakikisha kwamba kwa namna moja ama nyingine hawa watu wanasaidika, hawa watu wanajikwamua katika tatizo hili ambalo wanalo. Lakini pia tutamsikiliza Neema ambaye ndiye mkurugenzi wa Neis, ambapo atatueleza kwa nini ameamua kuwapa watu wenye ualbino na je, mipango yake ikoje. Hii ni AyoTV. Mimi naitwa Pasco Mwakioma.
Naitwa Nasoro Kasim Nguzo, natokea taasisi ya Maalbino wilaya ya Kinondoni. Tunashukuru kwa tukio hili la leo kwa dada yetu Neema kwa tukio alilofanya kwa kusaidia maalbino kuhusu macho kwa uono wao hafifu na kwa kutusaidia kwa kutoa miwani na kwenda kupima macho vile vile, kwa sababu watu ambao wenye moyo huu wa kujitolea watu ni wachache sana, na tukutegemea kama kuna mtu binafsi afu ni mtoto wa kike ambaye anaweza kafanya tukio kama hili la leo kusaidia maalbino kuona kwa mchana vizuri zaidi, kwa sababu hakuna kitu kizuri kwa maalbino kama kusaidia miwani pamoja na kofia vile vile kipindi cha jua kali. Ni kitu muhimu sana.
Na labda ningependa kufahamu ni vitu gani ambavyo unashindwa kuvifanya kutokana na unakosa miwani?
Kwa mimi binafsi siwezi kusema kwamba naweza nikatoka mwenyewe bila kutumia miwani, haiwezekani, kwa sababu miwani kwangu ni chanzo muhimu cha kuona ambacho kinanisaidia kupunguza mionzi ya jua machoni mwangu na nipate kusurvive kwenda safari yangu ambayo nayotakiwa kwenda ama kufanya shughuli yangu ambayo natakiwa niifanye kwa muda huo kwa kipindi cha jua kali.
Kwa hiyo ukikosa miwani inabidi ubaki ndani.
Hapana, nitatoka, lakini sio kama vile mategemeo yangu ambayo nilikuwa nimetegemea kwamba nitafanya shughuli zangu kwa raha na kurudi nyumbani bila kusumbuka kwa kichwa kuuma ama macho kuniuma. Kwa sababu ukipata miwani ya jua ama miwani ya kusomea ni changamoto mojawapo ambayo imekutoa katika upande ambao uliokuwa umekwama na kukupeleka upande ambao sio kwa umekwama. Ni vizuri zaidi ambao kitu hiki.
Kuna mkasa au kisa chochote kishawahi kutokea kuhusiana na swala la kukosa miwani?
Yeah.
Hebu tuhadisie kidogo.
Cha kwanza nilipataga matatizo kwa sababu mimi mwenyewe natumia usafiri wa kuendesha gari ama bajaji. Kile kitendo cha kutoka jua kali ambapo gari yenyewe haina tinted wala haina AC. Kwa hiyo kipindi cha jua kali kinapozidi jua kuwa kali zaidi na ile gari unapotumia kutembelea kwa muda ule, macho yanakuwa ni mazito kuona mbele. Hatua kama mita 50 au mita 100 unashindwa kuona kwa sababu unakosa uono mzuri.
Mimi naitwa Mwazanidi Ramadhani.
Labda umelipokeaje kitendo ambacho amekifanya Neema cha kutoa miwani kwa watu wenye ualbino?
Tunashukuru kwa sababu kuona kwetu ni hafifu. Hatuoni, yani kwa mbali hivi hatuoni vizuri. Ama mfano kwa jua kali mpaka bado tufanye kufinya jicho moja kama hivi ndo tuone. Sasa hivi nashukuru kama katufanyia msaada maalum ambao sisi hutusaidia sisi watu wenye ualbino.
Labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa unashindwa kuvifanya kutokana na kukosa macho na maisha katika uzalishaji?
Sasa nikitembea au nikifanya kazi zangu za mikono zile pengine nikifanya mpaka nifinye jicho hivi ndio niangalie. Bila hivyo hivyo sio ni vizuri. Lakini mimi nashuka kazi sana kazi za mikono, nafuma mashuka kwa mikono, nasuka mikeka, vikapu vya mikeka vya ukindu kwa mikono, nashona kwa mikono.
Yaani kazi zangu zote natumia mikono au nataka zile kacha zile kwa mikono. Sasa pengine kwa sioni nashindwa mpaka wenzangu nitungieni.
Na baada ya kukabidhiwa miwani sasa unategemea labda ufanisi wa kazi zako utakuwaje?
Na utakuwa mzuri na utafanikiwa, nitaendelea vizuri na biashara yangu na mimi nitakuwa sina tatizo ile. Jamani nitungieni, nitakuwa sina tatizo hilo. Kwa kama vile litaisha.
Naitwa Neema Zakaria Musa. Ni mmiliki wa duka la Nays Optic Center, yeah, lililopo Mayfair Plaza, Mikocheni. Yeah. Tunauza miwani za aina mbalimbali, sunglasses, cases, frame, optical wear, yeah.
Tunaona leo mmeamua kuwapa watu wenye ulemavu miwani, wenye ulemavu wa ngozi. Labda ni sababu gani mnafanya mchague watu wenye ulemavu wa ngozi?
Kwanza, it's a way to give back to the community. Yeah, kwamba tumefanya kazi mwaka mzima then tunatoa kwa community. Kwa nini watu wenye ulemavu wa ngozi? Kwa sababu naona ni watu ambao wenye uhitaji sana wa miwani sana kuliko makundi mengine. Uhitaji wao wa sunglass, miwani za jua, na uhitaji wao wa frame lens, kwa sababu watu wenye ulemavu wa ngozi upeo wao wa kuona ni mdogo zaidi kuliko watu wengine. Mimi na wewe hapo tunavyoona na wao wanavyoona, it's quite different. Yeah.
Na labda ni watu wangapi ambao unategemea utawahudumia au utawasaidia kama ambavyo unavyosema kuhusiana?
Okay, kwa sababu leo tunaanza, leo tunatoa kwa watu 30, watapata sunglass, polarized sunglasses, na watapata frame, yeah, tutawekea na lens, so kila mmoja katika watu 30 watapata two pairs, sunglass na optical frame, yeah.
Na labda vitu vyote ambavyo utaweza kugawa vinaweza kuwa vinagharimu kiasi gani?
Not much, not much, lakini it's covered. Yeah.
Na labda ni mategemeo yako ni utaendelea kudili na watu hawa watu au kuna watu wengine pia ambao unategemea kutoa kwao?
It's hard to say right now, but my main concentration in my office ni kutoa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi, ndo iko attention kubwa kwetu, kwa sababu hata lenzi zao upatikanaji ni ngumu kiasi, lakini sisi tuta try our level best, zipatikane lens zao, tutawauzia, tutawapa frame, then tutajaribu kwa kila njia lens zao ziwe zinapatikana kirahisi. So our main concentration ni kwao, watu wenye ulemavu wa ngozi ambao tutakuwa tunafanya twice a year, huu mwanzo wa mwaka na katikati ya mwaka. Labda tumeanza na 30, inshallah if God wishes tutafika hadi maybe 100 per time. Yeah.
Na ni gharama zote ambazo nyie Nays mnazitoa, nikimaanisha kupima pamoja na kuwapa miwani.
Yeah, gharama zote tunatoa. Actually sisi hatupimi, sisi tunauza optical wares and accessories, lakini tumegharamia pia kupima kwenye certain clinic. Yeah. So gharama zote zinatoka kwetu. Yeah.